Watu wa Mungu, kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3 aya yake ya 19. Wakati binadamu wa kwanza, na huyu ni Adamu, alipoanguka dhambini, kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia. Alimwambia kwamba wewe ulitwaliwa mavumbini, na mavumbini huko ndiko utakaporudi. Na kwa hivyo binadamu yeyote ambaye analala usingizi wa mauti huwa anarejea, ampatie pale, huwa anarejea mavumbini alikotoka hadi ile siku ambayo Kristo mwenyewe atakuja kuwafufua walio wake. Kwa hivyo basi, tayarisha nikisema maneno haya ili tuweze kurusha, kwa maana ilimpendeza Mwenyezi Mungu ya kwamba mtoto wake Sylvia Kemunto aweze kuaga, basi ili maneno yaliyo ndani ya maandiko yaweze kutimia, ya kwamba mavumbi yaweze kurudi mavumbini. Tunazarusha mavumbi yaweze kurudi mavumbini hadi ile siku ambayo Yesu Kristo atawafufua wale walio wafu. Hebu tuweze kuomba. Tunaomba. Mwenyezi Mungu, jina lako litukuzwe. Mauti ni machungu sana na ni kweli, lakini asanti kwa sababu kupitia Yesu Kristo kuna tumaini la ufufuo. Baba, familia hii iliyo na majonzi, naomba neema yako na rehema zako ziweze kuwa ndani yao. Wanafunzi ambao walikuwa wanasoma na Sylvia, naomba pia neema yako iweze kuwa juu yao. Kanisa ambalo Sylvia alikuwa anahudhuria, neema yako iweze kuwa ni majirani wa Sylvia, neema yako iweze kuwa juu yao. Baraka zako zidi kuwa nasi tukiwa na tumaini ya kwamba kuna siku ambayo mauti hayatakuwa na uwezo. Endelea kuwa nasi na kutuongoza katika hali zote. Ni katika hilo jina tukufu na takatifu lake Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Asanti. Endelea na shughuli ya kurusha mchanga. Wale ambao ni wazee wanaweza pewa nafasi, ama na pia mnaweza patia wale wanafunzi ambao hawakuweza pia kurusha mchanga, warusha wakiwa wa kwanza. Alafu pale choristers muendelee na uimbaji, muendelee na hiyo shughuli.
Ango, ango suka gati yaye, suka gati yaye.
Ase aya igoro.